Brethren, be strong in the Lord. Aya, mwambie tena, finally, brethren, be strong in the Lord. Aya, mwambie tena, finally, brethren, be strong in the Lord. Mwambie tena ya mwisho, finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Be strong in the Lord and in his power of might. Utembee na nguvu za uweza wake. Kuna Wakristo wengi hawatembei na nguvu za Bwana. Pusi wakilia usiku kwa mabati, unajifunika blanketi. Hata mwanaume mzima unasikia miau, unasikia mzee blanketi wa mama anaachwa bila blanketi na ni mzee. I remember a man is the caretaker of the family. So Biblia inasema finally brethren be strong in the Lord. When you are strong in the Lord, hata wachawi wakuthreaten, utakula hiyo jioni bila wasiwasi na uombe na mulale bila wasiwasi. Sema amen. Praise the name of the Lord. Kanisa la Yesu Kristo, nataka nikusomea watu waliokuwa na nguvu ndani ya Bwana. Maana tunawaona akina Shadrach, hata walipowakishiwa mioto na wakaambiwa kama hamtaki kuteketea, nataka muinamie masanamu. Na maandiko inasema Gideon, na maandiko inasema Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuabudu miungu mingine, maana walimtambua Mungu wao. Hebu inua mkono sema, leo namtambua Mungu wangu. Mwambie Yesu, kuanzia leo Bwana Yesu, nitakutambua kwa maisha yangu, kwa nyumba yetu. Wewe ndiye Bwana, tawala maisha yangu, nitetee watakaponiinukia, naomba nikuone ukinitetea, ukinipigania. Sema amen. Haya, sasa tuende katika kitabu cha Chronicles. In the book of Chronicles, tuanze pale neno la Bwana lilio na uwezo. Chronicles chapter 2 Chronicles 15:4. Tunaanza 4. Itasoma kwa Kiingereza. But when they in their trouble did turn unto the Lord of Israel and sought him, he was found of them. We. Ambia mtu we.
We.
Kiswahili?
Mambo ya Nyakati 15:4. Lakini walipopatwa na shida walimgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, wakamtafuta, wakampata.
Lakini walipopatwa na shinda walimgeukia Mungu wa Israeli, wakafanya nini? Wakamlilia,
Wakamtafuta, wakampata.
wakampata. Sema amen.
Amen.
Usitoke hapa bila kupata Mungu. Mungu ndiye atatetea watoto wako. Saa hii wanarudi shule na kuna wale wamekurutiwa kuzimu. Recruitment zimefanyika kuzimu. Kuna watoto wa kuzimu wako hapa Kenya wamekuwa recruited na wanatumwa shuleni. Wametumwa kwa university, wametumwa kwa secondary school. Lakini wanaomlilia Mungu watamuona. Soma tena.
Lakini walipopatwa na shida
Lakini walipopatwa na shinda walimgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, wakamtafuta, wakampata.
walimgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, wakamtafuta, wakampata. Amen.
Hapa kuna siri, wakamtafuta. Geukia mtu mwambie, nimekuja hapa nimtafute na nitampata.
Nitampata.
Naomba utoke hapa kama umempata. Ukimpata, hiyo kansa imeandikwa na daktari itakuwa cancelled. Ukimpata, mwanamke aliyepata Yesu alipotokwa na damu, damu ilikauka. Unahitaji tu mpate Bwana. Ukimpata damu itakauka. Ukimpata laana itakauka.
Amen.
Ukimpata magonjwa yatakauka. Ukimpata uchawi utakauka. Ukimpata laana zitakauka. Inua mkono, sema leo hii nimekuja nimtafute Bwana.
Leo hii
Baba, sema Baba, kwa jina la Yesu naomba nikupate, maana nikikupata nitapata ushindi.
Baba, naomba
Ukipata Yesu umepata neema. Ukimpata Yesu wachawi watasarenda. Pokea hiyo neema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Zamani hizo hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka kwa usalama,
Zamani hizo hakuna mtu aliyeweza kuondoka ama kuingia kwa usalama, kwa sababu nchi haikuwa na amani.
kwa sababu hapakuwa na amani. Ghasia nyingi mno ziliwasumbua wananchi wa kila nchi.
Ghasia nyingi zilisumbua watu. Kulikuwa na kuuana, kulikuwa na NTBN, sitawata LGBTQ, kulikuwa na vitu nyingi. Hizi nyumba zinalalishwa wanawake wanakatwa shingo zinaitwa
R&B, B, B, R&B,
eh? Sina ubaya, niambieni, sina ubaya. Kila mtu aliona kwa TV, hiyo sitauliza mtu. Kila mtu aliona kwa TV. So usimuulize amejuaje hizo nyumba. Zinaitwa R&B.
R&B,
R N
BN,
A
B,
Airbnb. Huko kuna katakatiwa watu sehemu za zinapelekwa mahali ingine. Nchi ilikuwa imeharibika hivyo. Soma hapo, nchi ilikuwa imeharibika.
6.
Ya.
Kulijaa mafarakano mengi.
Kulijaa mafarakano mingi.
Taifa moja lilipigana na taifa lingine,
Taifa moja ilipigana na taifa ingine,
na mji mmoja ulipigana na mji mwingine,
mji ukapigana na mji mwingine.
kwa sababu Mungu aliwafadhaisha kwa taabu za kila aina.
Walifadhaishwa na Mungu maana walikuwa wamemwacha. Endelea.
Lakini nyinyi jipeni moyo,
Lakini nyinyi Israeli jipeni moyo,
wala msilegee, kwa maana mtapata tuzo kwa kazi mnayofanya.
wala msilegee, maana mtapata tunzo kwa hii kazi. Vile umeacha mambo yako umekuja kukaa hapa, kuna tunzo unapata. Na tunzo moja ninawaombea ni hii: usiwahi lala kwa kitanda cha magonjwa, maana umekuja kutafuta Bwana.
Amen. Amen.
Waliomtafuta Bwana walimuona. Naomba kwa hii ibada umuone Bwana.
Amen.
Kuna siku maandiko inasema Musa akamwambia Mungu, nataka nikuone. Mungu akamwambia ningojee, maana leo nitaonekana kwako. Naomba Mungu aonekane kwako leo.
Amen.
Mungu akuondolee kisirani. Mungu akuondolee mateso. Inua mkono, sema kama kuna kikao kimekaliwa na wachawi wakinipangia mabaya, wakiwa na mkutano, vile wananifuta kazi ama vile wanakuinukia, inua mkono, sema by fire, na uvataa mahema zao, na uvataa uovu wao, na uvataa mitego yao, na uvataa mabaya yao.
Fire. Fire. Fire.
Sema fire.
Fire.
Endelea.
Asa alipoyasikia maneno haya,
Asa aliposikia maneno haya yaliyotolewa na nabii Oded,
yaani unabii wa Azaria mwana Obedi,
maana niyo nabii mwana wa Usalia Oded alitoa huyo unabii ulipopatikana, uliposikika na mfalme Asa, alipata moyo.
alipata moyo.
Alipata moyo.
Amen.
Baada ya ibada ya leo, naomba mtu aliyekuwa chini apate moyo.
Amen.
Nataka mtu aliyekuwa chini apate nguvu mpya.
Amen.
May the Lord quicken your spirit.
Amen.
May the Lord revive your soul.
Amen.
May the Lord touch your spirit. Mambo ambayo ulikuwa unasikia iwezekane, uanze kuona inawezekana. Mahali ulikuwa unaona hakuna njia, uanze kuona njia. Mambo ambayo ulikuwa unasikia yanakulemea, umelemewa na madeni, umelemewa na magonjwa. May the Lord quicken your spirit. May the Lord touch your soul. May the Lord preserve your spirit from every evil body. Inua mkono, sema kuna nila zinavunjika kwa ibada ya leo. Kuna ngome zinakatika, kuna minyororo inakatika. Waliofungwa watafunguliwa, waliomateka watawekwa huru. Wale ambao mikono yao haipokei baraka, leo natangaza kuanzia leo, kazi ya mikono yako ifanikiwe.
Amen.
Chochote kitaingia kwa mikono yako, hata kama ni laana, itageuzwa kuwa baraka.
Amen.
Pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, sema fire.
Haya.
Endelea na kusoma.
Akaziondoa sanamu zote za kuchukiza.
Kuna saa ukitafuta Mungu, ondoa sanamu zote, ondoa maovu yote.
Amen. Amen.
Geukia mtu mwambie ondoa hiyo maovu.
Ondoa hayo maovu.
Sema amen.
Amen.
Ongea na jirani aliye karibu na mwambie ondoa hiyo mambo.
Ondoa hiyo mambo.
Hiyo mshene unapelekea watu pipeline, ondoa.
Amen.
Wachana na mshene. Sema amen.
Amen.
Geukia aliye karibu mwambie ondoa hiyo mambo. Hebu soma tena hapo kwa kuondoa.
Ondoa hayo mambo.
Akaziondoa sanamu zote za kuchukiza katika nchi yote ya Yuda na Benjamin.
Akaondoa sanamu zote za kuchukiza. Geukia mtu mwambie, au mambo unafanya ya kuchukiza, au yanafanya Mungu aende mbali nawe, yaondoe maishani mwako, yaondoe au mambo, yaondoe.
Hayo mambo unafanya ya kuchukiza, yale unafanya Mungu aende mbali nawe, ayaondoe maishani mwako. Amen. Amen.
Yaondoe. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Baba yako ako na bibi wawili na unasikia hiyo roho bado iko ndani yako, yaondoe.
Amen.
Chama ni baba yako ako na bibi wangapi? Wawili. So lazima upambane. And by the way, I was very innocent. Na nilienda kwenu na siku notice, sikuona huyo mwingine amejenga wapi? Wapo tu mbele. Mimi na wewe lazima tupambane na hiyo roho, maana babu yangu alikuwa na wangapi? Na niliitwa kama yeye na akaniita. Unajua wakati utaona mzazi anakupenda na ako na maroho, anakuachianga kila kitu. Unaachiwa mpaka maroho. Hebu inua mkono, sema ancestors, maroho machafu ya ancestors, najitenganisha na maroho machafu, na yakataa na yaovataa.
Sasa roho machafu sasa tenganisha na roho machafu na pata fire, fire, fire.
Sema fire, sema fire, sema fire. Amen.
Amen.
Babu yangu alikuwa na shinda mingi sana. Shinda yake alikuwa na pesa, lakini alikuwa na mashinda kama mtu. Shinda moja ni wake. Mutiso, kwa nini unaongeanga hivi? Naongeanga hivi ili nikikutanja nianze na kwetu, ili unjue kama kwenu kuna shinda, kama kwetu kuna shinda, pia kwenu kunayo. Am I preaching?
Yes.
Am I preaching?
Yes.
Hello?
Hello.
Praise the Lord.
Amen.
Shinda ingine alikuwa nao babu yangu, hakuwa na kitu hata kaplot. 1970 my grandfather aliandikwa na Kenya Express. Hii iko hapa Luben.
70.
1970. Na 1970 ukiona mtu amelala chuna na uniletee hapa mbele. Ukiona mtu amelala chuna na uniletee hapa mbele. Usipembeleze eti ukiona nalala niamshe. Chuna. Chuna tupelekane kwa chief. Tuende tuambie chief alikuwa analala kwa ibada. Halo?
Hello.
Hakuwa na kaploti hata kamoja. Hakuwa na mali. Amekufa. Kile alikuwa nacho ni mimi ni mjukuu. Simama Mutiso. Mutiso simama. Huyu ni Mutiso wa hiyo nyumba ingine ya bibi mdogo. Huyo anaitwa Samuel Mutiso na mimi Samuel Mutiso. Shukuru Mungu maana mimi nilileta urafiki kwa hizo mboma. Hatukusikizana, ndio nikaokoka nikalete mboma pamoja. Amen.
Amen.
Sasa yeye ni wa nyumba ndogo. Sisi ni wa nyumba kubwa. Ya mba Ng'achei, nyanya yake anaitwa Ng'achei, nyanya yangu anaitwa Ng'ambewa. So kuna maroho nilipoketi chini, shida ingine alikuwa nao ni azima. Azima. Shida ingine alikuwa nayo, alikuwa anauza pesa. Kama uko hapa na unauza pesa, wewe si mbangi, simamisha hiyo kazi, itakumaliza. Mimi nimekuwa na washirika wanauza pesa, walimalizwa na hiyo. Na leo hii tunaongea ni watu wa kusaidiwa. Na walikuwa wanauza pesa. Kuuza pesa kwa Biblia imekatazwa. May I tell you something? Enda kwa bank za Muslim, hata wakukopeshe, no interest. Wanafuata the Bible. Maana iko kwa Bible. Wakristo ni sisi, hata unakopesha dada yako na unamwambia lete na interest. Na your own sister, your own sister unamwambia lete na interest. Alafu ache hiyo siku ifike umemkopa. Halo, uko wapi? Aye, kase tunewa ni aba. Ah, ya ka baikine kande. Unakuta umepeleka na ni brother yako na umempeleka bio. Unamwambia maneno mabaya. Bible. So alikuwa anauza pesa. Do you know kuna watu kama Mutiso anaweza. Unajua mzee alikuwa anauza pesa? Yeye hajui. Unajua kwa nini nimejua?
Nilikalisha mzee wa kwetu wa rika na babu yangu, nikamwambia niambie kasoro zote za my grandfather. Alikuwa ameokoka, mzee wa rika yake. Akaniambia tu twikuya mwala mawele. Akanielezea story za miaka mingi sana. Nilikuwa nataka kuchimba kwetu, ni nini inamaliza kwetu? Kwa nini kwetu, kwa ukoo wetu hakuna mtu ako na ngari? Kwa nini kwa ukoo wetu hawajengi? Kwa nini kwa ukoo wetu hatuna plot? Kwa nini hatufanikiwi? Nikachunguza hizo vitu, nikaanza kupambana na hiyo ma altars. Hebu inua mkono sema, kila altar inaopigana nami ya ancestors, altar zote za ancestors zinaopigana nami kwa ibada ya leo, naziovataa, nazikataa, naziwakishia fire. Sema moto, sema fire. Madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa. Do you know there is generational disease? Unaenda kwa daktari, anakuambia uko na azma, anakuuliza nani alikuwa na azma? Unaambiwa rudi nyuma, enda ulize, utapata kuna mtu. Kama tuberculosis zinaitangwa genetic disease ama zinaitangwa aje? Eh? Genetic disease. Kama ingine gani? Hata ukimwi. Maroho, magonjwa inaenda na roho. Nini ingine? TB, pressure. Nini ingine? Kansa. Unakuta nyanya yake aliuawa na titi, alikatwa hii. Yeye ameambiwa atakatwa hii. Na wewe ukizaa msichana arudi akatwa hii, mna exchange, mnakatwa hii. Hello?
Hello.
40 years to come kutakuja ingine ya kukatwa makalio. Unakuta mtu amekatwa hii makalio. So lazima uchukue manguo ili itoshane. Ukitembea watu wasishangae. Miaka inakuja, miaka inakuja, zile vitu zitakuja, magonjwa yasiyo na dawa, vitu mbaya sana. Maana Israeli walipokosea Mungu, Mungu aliwafadhaisha. Tumesoma kwa hiyo kitabu ya Gideon. Endelea kusoma.
Akaziondoa sanamu zote za kuchukiza katika nchi yote ya Yuda.
Ondoa sanamu, ondoa hizo laana. Kama nyanya yako alikuwa na uchawi na ulikataa, wacha kukataa tu, tafuta mtu mwingine umwambie nyanya yangu ako na uchawi na alitaka kunipea, uombewe, utenganishwe. Ulikataa ya kupewa, lakini ya damu uko nayo, haujakataa ya damu. Kama mama yako alikupea uchawi na ukakataa, ulikataa uchawi wa mkono, haujakataa uchawi wa damu, uko ndani yako. Lazima uende kwa mtu wa Mungu, muelezee, nilipewa uchawi nikakataa, nimekuja uondoe ile iko kwa damu. Inua mkono, sema every generational disease, magonjwa ya ukoo, laana za ukoo, kwa jina la Yesu ninajitenganisha, ninakataa chochote kilio kwa damu, hata kama ni uchawi, hata kama ni roho ya uchawi, hata kama ni roho ya fitina, chochote kilio kwa damu leo nakikataa. Sema napokea damu ya Yesu inaoniosha, damu isiyo na lawama, damu isiyo na hatia. Sina cha kutumaini isipokuwa damu ya Yesu, maana damu zetu ziko na kasoro. Kuna watu wametoka kwa damu za uchawi, wengine wametoka kwa damu za wizi. Asa akaondoa hiyo madhabahu zote maishani mwake ili anga yake ifunguke.
Amen.
Ukitaka kutembea na Mungu, kuna vitu lazima uondoe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka kutembea na Mungu, niwaambie kitu wamama hamjaondoa. Wamama oe, leo ni Mother's Day na mimi nataka niwashambulie. Maana leo mtasifiwa sana. Nitawasifu baadaye baada ya kuwashambulia. Hujawahi ona mama brother zake na sister zake wakikuja kwa nyumba yake, anapigia mzee simu, halo, masista wamekuja, nataka unga ya ngano, kakuku, soda, kwa wingi soda, masoda. Alafu Kuja unakuta wamesherekea pale kwa nyumba. Muziki imewekwa tu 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 tu, niokoke nisiokoke, tu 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 tu, nisiokoke nisiokoke, tu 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 tu, wachana nayo, tu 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 tu. Unakuta hapo hiyo nyumba iko na sherehe kabisa, na wamefurahia, wako sawa kabisa. Wacha siku ile brother zako watatembea na dada zako, hata uambiwi, unatoka kazini unakuta ni maji tu walipewa, wako hapo wanakugojea. Brother zako wamekaukiwa kabisa. Geukia mama ako karibu, mwambie naongea na wewe.
Naongea na wewe.
Brother za mzee wameingia, naongea na wewe. Brother za mzee wamefika.
Yes.
Hata maji wanaitishwa. Na kuna ile ya Kilingeti iko hapa. Kuna ile purified iko hapa. Watoto wanaambiwa endeni hapo nje mlete maji. Hawa ndio watu wanitekangi kwa hii nyumba. Hata kama hawakutaki, mwenye anakutaka ni huyu. Undumia hao ni brother zake. Undumia hao ni sister zake.
Amen.
Sisikii ameni.
Kwa mama, kwa mama.
Sitaki ameni iko na benzi.
Kwa mama.
Amen. Hallelujah. Haiwezekani dada zako wakija tunasikia sherehe pale, na mimi ndio nimenunua mtu wa ngano, umewapigia chapati, brother zako wakija hakuna kitu wamefikiwa. Nipigiwe simu pia niambiwe your brothers are here. Nataka niwapigie wakule mzuri, wajue bibi, wajue brother yao ameoa shujaa. Nikifika pale napata wameshiba. Acha kufunza watoto, unawaambia watu wa kina baba yako wote wanakuanga feki sana. Unafunza watoto vibaya. Hao ndio maanko, hao ndio maanti, hao ni watu huwezi ukatenganisha. Funza watoto jinsi ya kuwapenda. Wakati nitaondoka, hao watoto wanaweza endea hao maangos, hawana mtu mwingine wa karibu. Amen. Na unaweza ona hawahitajiki, lakini saa hizi Daudi akitaka kuoa kama siko, my brother ndiye atasimama pale. Maana wale wakwe watataka kuona brother mmoja wa baba yao. Tunataka tumuone. Maana wanataka kujua kwani hii familia kama haina upendo ndio msichana wetu ataenda hapo. Kama huyu kijana anaoa, hatukatai, anaoa, baba yake hayuko. Wapi brother ya baba yake? Kwani walikufa wote? Ondoa. Hiyo ni fitina za kwenu. Saa hii nimewaambia nyumba ndogo, nyumba kubwa, tuko hapa kanisani tunashiriki pamoja. Na wewe najua hata hamuongeleshani. Kuna watu hata waongeleshani na makasi ni wao. Kuna watu hata waongeleshani na ndanda zao. Tumekuja kuondoa hiyo miungu katika mioyo yetu. Tunataka mioyo yetu ibebe Mungu, isibebe wanadamu. Moyo wako ubebe Mungu, wacha kubeba wanadamu. Beba Mungu aliye na neema. Inua mkono, sema nakataa kubeba wanadamu.
Baba wanadamu.
Sema amen. Mother in law akiingia Nairobi apigiwe mzuri. Wacha kuniambia ni mchawi. Huyo mchawi ndiye alinizaa na hakuniua. Na huyo mchawi ndiye alikuzalia huyo mzee unajiona naye. Naambia wamama wa plot, hebu niende kwa nyumba mzee ako karibu. Nimngoje. Huyo unajivuna naye alizaliwa na huyo mchawi. So tunza huyo mchawi. Nunulia huyo mchawi zawadi. Ndiye alikuzalia Bwana. Wamama siwaachi leo. Leo ni siku yenu. Heri sadaka ifungue na mpende mother in law. Hata leo sitaki sadaka. Ninataka mpende mother in law. Penda mother in law. Love your mother in law. Haiwezekani unakaa Nairobi na uko na miezi 3 na hujapigia mother in law simu. Na mama yako mnaongea kila siku. Kwani usi mama yako? Ndio monde nazo kweja. Hello. Bwana Yesu na apewe sifa. Hallelujah.
Miezi 3 hujaongea na mother in law. Na unaambia na nimekuwekea credit. Na bado upigii my mother. Why? Hello? Mama yako mnaongea kila siku. Lakini Kisii kamata, kamata, kamata. Kuna kitu amenifunulia. Na wazee hawapigii wale wazee. Kuna kitu nimefunuliwa. Tuongee ukweli. Ulipigia yeye simu lini? Mwezi wa pili. Na leo tunaelekea mwezi wa 6. Kwako nimeelewa. Kwako ninajua umeongea haraka. Kwako mumeongea lini na mother in law? December. December. Ako. December. Amuongea ayuko. Nataka ule ako. Ayuko. Christopher. Ako. Mother in law. Ako. Jana. Kamata. Okay, wangu hayuko lakini na what I take care of them. I take care of the family. Amen. Soma pasada.
Na kutoka katika miji yote aliyoiteka katika nchi ya milima ya Efraimu.
Yeah.
Pia akaitengeneza upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa katika ukumbi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ili Jese afanikiwe alitengeneza madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Unapokuja kwa nyumba ya Bwana, kuwa na kitu unakuja nayo. Baada ya kuimba, baada ya kusifu, baada ya kuomba, niko na kitu naweza fanya kwa hii nyumba. Angalia kitu hapa uone ni nini nataka nifanye. Kuna mmoja alikuja akaniambia nataka kiti, akalete 3000, tukanunua hizi viti. Tunaendelea kuongeza hizi viti na moja inatoka 3000. Ni nini umefanya kwa nyumba ya Bwana? Ni nini umefanya kwa nyumba ya Bwana? Kuna mtu amefanya kitu juzi na najaribu kukumbuka zikamate. Kuna mtu? Si unaona tulitoa pesa ya mchanga imemwagwa. Kama ungetoa hiyo pesa ingekuwa matope saa hizi. Hata ingawa kuna watu niliwaambia wasifunge mvua wakafunga kabisa. Nimwambia tuifanye ikuwe kidogo. Wakawa wamekasirika, naifunga. Nimepitia GM viatu zangu zikiwa mpya, nikaingia kwa mai funga. Hapo tusome.
Pia akaitengeneza upya
Akaitengeneza nyumba ya Bwana upya.
madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa katika ukumbi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Yeah.
Asa aliwaita watu wote wa Yuda na Benjamini na wengine wote waliokuwa wakikaa nchini mwake kutoka Efraimu, Manase na Simeoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawa walikuja kwake walipoona kuwa Mwenyezi Mungu, Mungu wake, alikuwa pamoja naye.
Hao watu walikuja kwa hasa mfalme walipoona Mungu ako pamoja nao. Kuanzia leo watu waanze kuona Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Kuanzia leo hata kama dada zako hawajaokoka waanze kuona Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Brother zako waanze kuona Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Majirani waanze kuona Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Kuanzia leo watu wote waanze kuona Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Mungu anakutetea.
Amen.
Hata wachawi wanaokuroga, wakuroga mpaka waseme huyu mtu Mungu ako pamoja naye.
Amen.
Tunamroga na arogeki. Inua mkono sema kuanzia leo Mungu aonekane pamoja nami.
Kuanzia leo Mungu aonekane.
Endelea kusoma.
Wote walikusanyika Yerusalemu katika mwezi wa 3 wa mwaka wa 15 wa utawala wake Asa.
Ya. Ya.
Siku hiyo alimtolea Mwenyezi Mungu tambiko za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Kutoka
Simama hapa. Ng'ombe ngapi?
700 7,000
Na kondoo ngapi? We. Ni kama kila mtu alileta kondoo. Hiyo ni kali. Endelea.
kutoka katika zile nyara walizoteka.
Ya.
Hapo wakafanya agano ya kuwa atamtii Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zao, Kwa moyo wote na kwa roho yao yote.
Ya. Simama hapo. Hapo wakaweka agano ya kwamba
Watamtii.